Ndugu zangu, huyu njiwa toka amefika bwana hapa, hamna chochote kilichotokea, hamna aliumwa hata mafua. Kwa hiyo bwana mzungu, njiwa wako tunaye na tunatamba naye na tutaishi naye vizuri kama viumbe wengine waliokuwepo humu ndani. Yaani kwenye mambo haya mimi usinijaribu, kwa sababu mimi nimebakisha section ya kupaa tu. Niambiwe tu bwana Dulla, njoo Mlimani City niingie pale kwenye payment tokee Mlimani. Ndicho kitu ambacho sijafikia hiyo level, lakini kwa mambo madogo madogo haya, babu, hii kama sikosei vifaa vyako utakuwa umenunua laki 200,000.
Moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo Instagram kwenye sakata la Dulla Makabila pamoja na Haji Manara, watu wanauliza kwamba wewe ni timu gani? Wewe ni timu Dulla au wewe ni timu Mzungu, timu Manara? Niachie comment hapo chini kwamba wewe ni timu gani. Sasa kama ambavyo umeitazama hiyo video vizuri, huyo ni Dulla Makabila, alikuwa na njiwa, yuko sebleni kwake, amemshika njiwa mweusi. Anadai kwamba huyo njiwa ametoka kwa Haji Manara. Jambo ambalo watu wengi wamebaki wanacheka kwamba hivi Dulla na kitu gani kwa kweli. Ameposti kupitia Instagram page yake akaandika kwamba mwambieni mzungu njiwa tunaye na tunatamba naye, akidai kwamba huyo njiwa ametumwa na Haji Manara aende nyumbani kwa Dulla Makabila. Na Dulla anachodai, yani kama Haji anajitapa kwamba yeye sijui atakuwa anamtumia njiwa, yeye ni mwanga, anaweza shirki. Dulla anasema alichobakiza yeye ni kupaa tu, lakini kwa upande wa shirki yeye ndo mwalimu wa walimu wao. Kwa kweli hii vita atakayeweza kuiamua ni Zailisa tu ndiye atakayeamua. Ili hii vita iishe ni siku ambapo Zailisa na Haji Manara wataachana. Kama watakaa miaka na miaka, basi hii vita itakuwa inaendelea, kwa sababu Dulla atakuwa anapiga vijembe kwenye ngoma zake huko mpaka hatari. Sasa moja kati ya comment ambayo nimeiona kwenye posti hiyo ni Rushaina, na kama ambavyo unafahamu Rushaina ni ex-wife wa Haji Manara. Rushaina alikomenti kwamba nimekushindwa Abdallah, kifupi umeshindikana. Yaani kiufupi Dulla Makabila ameshindikana. Kuna mwingine alikuja akakomenti akasema kwamba ila kwa mikwala Abdalla unayo. Kuna mwingine alikomenti akasema kwamba Dulla, mbona hujaachia mzigo? Kwa sababu Dulla alisema ana mzigo, ana video ya utupu ya Zailisa atakuja kuiachia. Na Haji amesema yani kama wenyewe wana video, Dulla na gang yake waiachie hiyo video, ndipo ambapo watajua sura halisi ya Haji Manara ni sura gani. Kwa hiyo ndio maana watu wanamuuliza mbona hujaachia mzigo? Kuna huyu mwingine alikomenti akasema kwamba sema we jamaa unaumia sana, akiamini kwamba Dulla Makabila ana maumivu Zailisa kwenda kwa Haji Manara. Kuna mwingine alikomenti akasema kwamba tupo nyuma yako hadi mzungu akupige makofi. Yani watu wapo nyuma ya Dulla Makabila mpaka pale Haji Manara atakapomshika kumkunguta. Na watu wanavodai kwamba mpaka sasa hivi Dulla Makabila anaongoza 3-0 kwenye kumchokonoa Haji Manara, lakini kwenye ushindi, kwa sababu Haji ndiye amechukua chombo, pengine Haji ndo mshindi. Wewe unalionaje hilo? Acha komenti yako sehemu ya comment.